Ila mwanangu PSG anapiga mpira mkubwa jamaa. Alafu sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Kama PSG imempiga mtu 4 vile, sasa watakuja kufuta uteja kweli kwa Barcelona?
Sasa matokeo si yanabadilika kwa sababu mpira ni unadunda au vipi bwana? Salama. Sijui umenielewa mwanangu Madebe. Matokeo yanabadilika.
Mpira unadunda sio kwa mchezo ule.
Sasa Wewe unataka kusema wale hawafungwa?
Umeangalia vizuri ile game?
Kwani wasifungwa?
Wachezaji nao wachezaji sio hawajasajili wachezaji wapya sasa.
Wachezaji wamefanya lakini ndio hivyo hivyo. Nilikulisi mwanangu. Si unajua tena. Wao ndo nilichokuwa namwambia mwanangu. Mpira unadunda.
Wewe inakuwaje? Musa hela yangu. Hela yangu. Hela yangu. Utakuja kugombana hela yangu.
Afu nanga usiwe hivyo bwana.
Wewe usongee chochote ninapodai hela yangu, hela yangu. Ndevu tulia, hela yangu.
Huyu ana majukumu bwana huyu mwenzio huyo.
Hela yangu. Nani ana majukumu? Nani ana majukumu? Huyu analipa kodi. Anajua uchungu wa kodi, mtu anakaa kwao anakula kwao. Hela yangu. Hela yangu bwana, majukumu kayapata lini?
Usi ana mwanamke anamhudumia.
Yule mwanamke wake anamhudumia, mwanamke wake mjamzito. Sasa wewe kitu ambacho usielewa kitu gani rafiki yangu unakuja unamdhalilisha mbele za watu.
Musa. Musa ana mwanamke mjamzito. Musa toka lini kawa na kizazi? Musa. Wewe Musa, mwanamke ni nani?
Nani mweupe mweupe yule zama.
Tazama yule.
Ah! Wewe uongo. Uongo.
Uongo vipi wakati za shemeji?
Uongo, zama kitambi cha bia kile uongo. Wewe yule hajawahi kuwa na mimba, achiki mimba, kile kitambi cha bia. We bwege unamjua vizuri Zama. Yaani Zama hangaike kote aje kukutana nawe karogwa yule.
Wewe ni mwenda wazimu.
Yule dada wa mjini yule.
Na? Mwenda wazimu wewe.
Bwege wewe. Wewe shtuka, ushakwenda hospitali kupima naye?
Hapana.
Ye, umejuaje kama ana mimba?
Tumbo lake kidogo kubwa.
Acha ujinga, kitambi cha bia kile bwege wewe, hela yangu. Utakuja kugombana nakwambia kweli hela yangu. Mimi naenda hivi nikirudi hela yangu mzee wangu. Oho.
Akatuliza akili tu. Yaani tafakari na kwaje. Akashapigwa mwenyewe.